God sent his son. They called him Jesus. He came to love, heal and forgive. He lived and died to buy my pardon. An empty grave is there to prove my Savior lives. God sent his son. They called him Jesus. He came to love, heal and forgive. He lived and died to buy my pardon. An empty grave is there to prove my Savior lives. Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, oh, fear is gone. Because I know he holds my future, and life is worth the living just because he lives. How sweet to hold a newborn baby and feel the plight and joy he brings, and greater still the calm assurance this child can face uncertain days because he lives. How sweet to hold a new baby and feel the plight and joy he brings, but greater still the calm assurance this child can face uncertain days because he lives. Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, oh, fear is gone. Because I know, oh, he holds my future, and life is worth the living just because he lives. And then one day I'll cross the river, I'll find life's far, no war with day. And then as day gives way to victory, I'll see the lights of glory, and I know he lives. And then one day I'll cross the river, I'll find life's far, no war with pain. And then as day gives way to victory, I'll see the lights of glory, and I know he lives. Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, oh, fear is gone. Because I know he holds my future, and life is worth the living just because he lives. Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, oh, Because he lives, and life is worth the living just because he lives.
Ya mtazamaji wangu pahali popote ambapo uliko. Mimi jina yangu ni Pastor Grace kutoka kanisa la Redeemed Gospel Church hapa Nyahururu, na nimekuja siku ya leo kuwaletea neno la Bwana kwa sababu ya kipindi ambacho tuko ndani yake, masikitiko, mahangaiko ambayo kama nchi, kama kanisa, kama familia tumeingia, na kama watumishi wa Bwana hatukosi maneno ya faraja ambayo tunaletea watu wa Mungu, hata kama kumekuwa na hakuna uwezekano wa kuingia katika nyumba ya Bwana kama vile tulizoea, lakini tunashukuru Bwana kwa sababu yote yanatendeka kwa wema, na hata hii quarantine ambayo iko tunaielewa imetoka kutoka kwa neno la Bwana. Kwa hivyo hatushangai, lakini tunaenda katika sheria ambayo iko, lakini mahali popote katika kila hali na mali neno la Bwana litahubiriwa, na ndiyo maana siku ya leo nimepata nafasi mwafaka niweze kuongea nawe ukiwa kwako nyumbani, pahali popote ambapo umejivijari ama umekaa. Naona kwamba neno la Bwana litakufikia na litakuwa msaada katika maisha yako. Siku ya leo ningetaka kuleta neno la Bwana ambalo Bwana amekuwa akiongea na moyo wangu na ambalo imenibidi kwamba nilifanyie kazi, kwa sababu wakati kama huu Bwana hajanyamaza, kuna neno ambalo anaachilia kwa kanisa. Lakini changamoto ni kwamba wakati watu wamewekwa katika hali za kukaa katika nyumbani kwao, wameondoshwa kutoka mahali ambapo labda wamezoea kuomba, kupata uwepo wa Bwana, inabidi hata tukiwa pale nyumbani tujifanyie madhabahu ya Bwana ili tuweze kumwabudu tukiwa pale, na ili tusipoteze wakati, kwa sababu katika hali nzuri, hali mbaya, jina la Bwana litahubiriwa na Yesu atatukuzwa. Kwa hivyo siku ya leo nimekuletea neno ambalo nimeliweka kwa lugha ya Kiingereza, lakini nitaongea na Kiswahili, na mada yake inasema kwamba desperation that leads you to the house of God. Desperation that leads you to the house of God. Ama kuhangaika na masikitiko ambayo inakurejesha na inakusaidia, inakufurusha na inakusaidia kuingia katika mahali pa Mungu ama katika nyumba yake ili tuweze kumtafuta. Kwa sababu nyumba ya Bwana iko na umuhimu sana katika maisha yetu. Na ni vizuri tujue kwamba hata kama hatuingii kukongamana katika nyumba hizi ambazo tunaona za kanisa, ni vizuri kuelewa kwamba katika mioyo yetu kuna madhabahu, na hiyo ndiyo kanisa, kabla tuingie katika kanisa ile ambayo ni ya jengo. Na ni vizuri kuelewa kwamba hata ukiwa kwako nyumbani pahali ambapo umekaa, unaweza kumtengenezea Mungu madhabahu, na katika madhabahu hayo Mungu atainuliwa, na katika madhabahu yale utapata tarajio la moyo wako na faraja ya moyo wako utaupata. Na kwa hivyo siku ya leo ninaleta neno kama vile nimetangulia kusema kwamba mahangaiko yanayokuongoza kumtafuta Mungu na kutafuta uso wa Mungu katika nyumba yake, hata kama uko nyumbani, nyumba yako ya moyo wako. Na ningetaka tusome katika kitabu cha Samueli wa pili 24 kuanzia mstari wa kwanza. Samueli wa pili 24 kutoka mstari wa kwanza. Tasoma na Kiswahili. Biblia inasema hivi: kwa mara nyingine Mwenyezi Mungu aliwakasirikia Waisraeli, akamchochea Daudi dhidi yao, akamwambia awahesabu watu wa Israeli na watu wa Yuda. Hivyo mfalme akamwambia Yoabu na makamanda wa jeshi waliokuwa pamoja naye, nendeni katika makabila yote ya Israeli kutoka Dani mpaka Beersheba, mkawahesabu watu ili nipate kujua idadi yao. Lakini Yoabu akamwambia mfalme, Mwenyezi Mungu, Mungu wako, na waongeze Waisraeli mara 100 kuliko walivyo sasa. Nawe bwana wangu mfalme upate kuona ongezeko hilo kwa macho yako mwenyewe. Lakini kwa nini wewe bwana wangu mfalme unapendezwa na jambo hili? Lakini tamko la mfalme lilikuwa na nguvu dhidi ya Yoabu na makamanda wa jeshi. Basi Yoabu na makamanda wa jeshi wakaondoka mbele ya mfalme, wakaenda kuwahesabu Waisraeli. Walivuka mto Yordani wakianzia kuhesabu watu tangu Aroeri na mto ulioko bondeni kuelekea Gadi hadi Yazeri.
Kisha wakaenda Gileadi, halafu Kadeshi katika nchi ya Wahiti, halafu wakaasiri Dani, na kutoka Dani wakazunguka kwenda Zidoni na kufika kwenye ngome ya mti wa Tiro, wakaingia kwenye miji yote ya Wahivi na Wakanani. Kisha Beersheba. Walipokwisha pitia nchi hiyo, walirejea Yerusalemu baada ya miezi 9 na siku 20. Halafu Yoabu kampelekea mfalme idadi ya watu. Katika Israeli kulikuwemo wanaume mashujaa 800,000 wenye ujuzi wa kutumia mapanga. Nataka turuke kidogo, mtazamaji wangu, kwa sababu ya wakati. Twende katika mstari wa 10. Maandiko inasema hivi: lakini Daudi alisumbuliwa sana rohoni mwake baada ya kuhesabu watu. Kwa hivyo Daudi akamwambia Mwenyezi Mungu, nimetenda dhambi kubwa kwa tendo nililofanya. Lakini sasa, ee Mwenyezi Mungu, nakusihi unisamehe mimi mtumishi wako, kwani nimefanya jambo la kipumbavu kabisa. Daudi alipoamka kesho yake asubuhi, wakati huo Mwenyezi Mungu alimpa ujumbe nabii Gadi, mwonaji wa ufalme wa Daudi, akisema, nenda ukamwambie Daudi hivi, Mwenyezi Mungu asema hivi, ninakupa mambo matatu, nawe ujichagulie mojawapo, nami nitakutendea. Hivyo Gadi akamwendea Daudi na kumweleza akisema, je, wapendelea njaa ya miaka 7 ijie nchi yako? Au je, wewe uwakimbie adui zako kwa miezi 3 watakapokufuata? Au kuwe na siku 3 ambapo nchi itakuwa na maradhi mabaya? Fikiri unipe jibu nitakalompa yeye aliyenituma. Daudi akamjibu Gadi akamwambia, nina mashaka makubwa, lakini afadhali niadhibiwe na Mwenyezi Mungu kuliko kutiwa mikononi mwa watu, maana yeye ana huruma sana. Bwana Yesu asifiwe. Nimesoma kipengele kirefu sana, lakini nimekiweza kukisoma kwa maksudi ili uweze kuelewa mambo ambayo ningetaka tuongee nawe siku ya leo, msikilizaji wangu. Tunaona wakati Daudi katika Israeli, katika maisha ya mwisho mwisho wa maisha ya Daudi, na maandiko inasema kwamba alipokaa katika enzi na alipokaa katika staarabu ya ufalme wake, na jambo likamjia katika moyo wake, akasema, ningetaka kujua idadi ya wanajeshi ambao niko nao katika enzi yangu ya Israeli. Na maandiko inasema akamuita Yoabu ambaye alikuwa kamanda wa jeshi zake, akamtuma pamoja na wakamanda wengine. Na maandiko inasema kwamba akawatuma wakazunguka katika nchi yote ya Israeli, na baada ya miezi 9 wakarudisha idadi yote ya wana wa Israeli. Na maandiko inasema kwamba wakati Daudi ametumana kwamba kuwe na kuhesabiwa kwa watu wake ama jeshi lake, maandiko inasema kwamba akasumbuka katika moyo wake, dhamira yake haikumpatia amani, kwa sababu jambo alilofanya, alipolifanya hakuwa na tahadhari kwamba lile afanyalo labda halikuwa katika mapenzi na mpango wa Mungu. Lakini tazama pale mwanzo, msikizaji wangu, maandiko inasema kwamba ati ni Mungu aliwakasirikia Waisraeli na akamchochea Daudi dhidi yao. Kumbe Mungu anaweza kukasirikia watu na achochee watu, achochee ama mfalme wao kufanya jambo la kipumbavu kama vile Daudi anasema, ili Mungu apate njia ya kujilipisia kizazi. Kumbe Mungu akifanya kitu, kumbe hata shetani akifanya kitu katika maisha yetu, kumbe lazima apate ruhusa ya kufanya hivyo. Kumbe hakuna kitu kinafanyika tu hivi bila kuwa na ratiba ama mpango ama njia ambayo itakuwa njia ambayo ni sahihi, ama njia ambayo itakuwa kwamba imetendeka, kwamba wakati hata tunapojua imefanyika tutakuwa stakeholders, ama tutakuwa hata sisi tunaona kwamba tumeajibika. Ninataka kusema nini? Ni Mungu alikasirikia Israeli akamchochea Daudi awahesabu wana wa Israeli. Na ukisoma kitabu katika kitabu cha Kutoka 30 12, maandiko inasema kwamba Mungu alipoagiza Musa na masharti aliyoyatoa kwa wana wa Israeli, maandiko inasema kwamba utakapochukua hesabu ya watu wana wa Israeli, sitasoma kwa sababu ya wakati, lakini iko katika kitabu cha Kutoka 30:12, that when you take a census of each Israelites, each Israelites must pay to the Lord a ransom for their life. Utakapochukua hesabu ya wana wa Israeli, kila Mwisraeli lazima alipe gharama ya kuhesabiwa kwake ili tauni isikuja katika nchi. Kwa hivyo tunapoona kwamba Daudi amehesabu watu na tauni imekuja katika nchi, je, nina maswali kadhaa kwamba je, alipotumana kwamba wahesabiwe, Daudi aliweza kujua maandiko haya yaliyokuwa katika kitabu cha Kutoka 30:12? Na je, alipowahesabu walitoa ile gharama ambayo walistahili kutoa, sacrifice ama sadaka ya kuzuia maisha yao ili Mungu asiachilie tauni? Na maandiko inasema kwamba hayo yote hayajaelezwa, lakini tutakaa kwa yale ambayo tunaelewa ni kwamba Daudi akafanya watu wahesabiwe, na baada ya kuhesabiwa, maandiko inasema moyo wake ukamchoma, dhamira yake ikamchoma, na Biblia inasema kwamba akasikia kwamba amefanya jambo la kipumbavu na moyo wake ukasononeka, na hata kama nabii wa Bwana kama hajamjilia kumwambia kwamba amefanya dhambi, Biblia inasema kwamba Daudi akajistaki mbele kwa Bwana, kamwambia Bwana, nimefanya dhambi la kipumbavu, na wewe Mwenyezi Mungu nisamehe tu, kwa sababu lile nililolifanya ni kwamba sikufanya jinsi ya mapenzi yako. Na tunaona kwamba alipoomba hivyo haikuondoa kabisa kabisa zile consequences za hiyo dhambi, lakini Biblia inasema kwamba the following day, ama siku iliyofuata, Mungu akamtuma nabii wake anaitwa Nabii Gadi, na alikuwa mtumishi ambaye alikuwa akitumwa kwa mfalme. Na maandiko inasema hivi, mtazamaji wangu, kwamba Gadi anapofika akapatiwa ripoti, akaambiwa, enda mwambie Daudi mfalme, mwambie kwa lile ambalo alifanya kuhesabisha watu, kwa sababu nimekasirikia Israeli na lazima nitajilipizia, lazima uchague mambo matatu. Na maandiko inasema kwamba mwambie aidha achague miaka 3 ya njaa katika nchi, aidha achague miezi 3 atoroshwe na maadui zake, ama aidha achague siku 3 ambapo ni katika nchi na italeta maangamizi. Biblia inasema kwamba Daudi anapoletewa ripoti hii ya mambo haya matatu, na anapojua kwamba Mungu ni mwaminifu, ni wa rehema, lakini hata kama ni wa rehema, lakini Mungu tu atahukumu dhambi, kwa sababu lazima atafikishia hata vizazi vya watu dhambi ambazo wamefanya. Daudi, Biblia inasema kwamba anarudisha ripoti, si kwamba amechagua moja wapo ya hayo mambo matatu ya maangamizi, lakini Biblia inasema kwamba Daudi akajidhiri mbele za Bwana akamwambia, Bwana, najua hayo yote ni matatu na ni magumu kwangu, na sijui nichague gani katikati yake. Lakini Daudi akasema kwamba mimi najisalimisha kwa Bwana, fadhali nianguke miguuni mwa Bwana kuliko nipeanwe mikononi mwa watu ambao hawana huruma. Na Daudi alipomalizia ombi lake hapo, maandiko inasema kwamba ni kama ni Mungu alimchagulia mojawapo, kwa sababu tunapoona katika maandiko, katika maisha ya Daudi, Biblia inatuonyesha kwamba Daudi alizoea kuona njaa katika maisha yake. Maana Daudi aliishi kutoroka katika mapango na kujificha kutoka kwa Sauli. Na tunaona kuna wakati Mungu alikuwa ameachilia njaa katika nchi kwa sababu ya dhuluma ambayo ilikuwa imefanyiwa watu wa Gibeoni. Na kwa hivyo haikuwa jambo la kwanza Daudi kuona njaa. Jambo lingine, Daudi alizoea kutoroshwa na maadui. Nakumbuka wakati moja ametoroshwa mpaka na mtotoe anayeitwa Absalomu. Kumbuka wakati mwingine amepotelea mtu anaitwa Adonija, na wengine kama Sauli waliyetorosha maisha yake. Kwa hivyo Daudi anapogamua kwamba lazima kuwe na maangamizi katika nchi, na mojawapo ya yale matatu yatafanyika, tunaona kwamba njaa alikuwa amezoea, na tunaona kwamba kutoroshwa na maadui haikuwa kitu ya kwanza. Lakini kuna jambo moja, Daudi hakuwa amepambana na tauni. Na wakati huu tunaona kwamba ni kama Mungu anamchagulia tauni, na maandiko inasema kwamba kutoka siku hiyo anapojilaza mikononi mwa Bwana, anaposema afadhali nianguke mikononi mwa Bwana, Biblia inasema kwamba Bwana alimchagulia hili angamizo la tauni, na maandiko inasema kwamba malaika wa kuangamiza akaingia katika nchi na akaanza kuleta maangamizi kutoka asubuhi mpaka siku ambazo zilikuwa zimepangwa, maana tauni ilipangiwa siku tatu. Na Biblia inasema kwamba kutokana na tauni ile watu 70,000 wakafa. Na maandiko inaendelea kusema katika mstari wa 16 katika ile kitabu tunasoma ya Samueli wa pili 24, maandiko inasema hivi: kwa sababu hiyo alipofika malaika wa Bwana katika pepeteo ambalo linaitwa la mtu anaitwa Arauna. Mtu huyu anaitwa Arauna hakuwa Mwisraeli. Maandiko inaonyeshana kwamba alikuwa Myebusi na alikuwa na pepeteo la ngano katika nchi ya Israeli katikati ya Yerusalemu. Na maandiko yanasema hivi, malaika wa Bwana alipofika katika pepeteo lile, na hapo ghafla macho ya Daudi mfalme yakafunguka. Wakati tauni inaendelea na malaika wa Bwana ametumwa. Na kuna kitu kinanifurahisha hapa. Mungu hakutuma shetani alete maangamizi haya yeye mwenyewe, lakini Mungu alitumia malaika wake. Na maandiko inasema Daudi hakumuona alipoanza maangamizi asubuhi, lakini inapofika siku ya tatu kuna kitu kilifanyika katika pepeteo hilo la ngano ama la mahindi katika shamba la mtu anaitwa Arauna. Na jina Arauna likitafsiriwa maandiko ama tukitafsiri kulingana na jina hilo, linamaanisha kwamba jina Arauna linamaanisha he is a man of joy. Tafsiri lingine la jina Arauna, tukiangalia katika kitabu cha Bwana ama tukiangalia katika historia na tafsiri, linamaanisha an ark. An ark ni pahali kama pale sanduku la Bwana la agano liliwekwa. Jambo lingine, tafsiri lingine inamaanisha ni wimbo ama ni sauti ya furaha. Lakini kuna kitu tunaona hapa katika maandiko. Wakati malaika wa Bwana anafika hapa katika pepeteo la mtu anaitwa Arauna, na si Mwisraeli, ni Myebusi. Ghafla nikasema kwamba macho ya Daudi ya ndani yakafunguliwa, na akaona malaika wa Bwana ameshika upanga katika mkono wake akiingia Yerusalemu kuliharibu. Na alipofika hapo, Daudi alipomuona akaanguka kifudifudi mbele za Bwana na akaanza kumlilia Bwana. Na hapo ndipo nabii wa Bwana huyu Gadi akamjia Daudi na ripoti kutoka kwa Bwana, akamwambia inastahili kwamba wakati huu ukimbie haraka sana, uingie katika pepeteo hili na ufanye madhabahu ya Bwana na ulilie Bwana kwa sababu ya tauni hii, kwa sababu ya maangamizi haya yasiingie Yerusalemu. Lakini kuna kitu tunaona hapa, kabla Daudi hata atengeneze hii altar ama madhabahu ya Bwana, maandiko inasema kwamba ati Mungu alipoona malaika amefika Yerusalemu, maangamizi yamefika 70,000 na bado Yerusalemu itaingiwa na malaika huyu na ataangamiza. Maandiko inasema kwamba Bwana akaghairi katika ghadhabu yake na hasira yake ikapungua, akasimamisha malaika akamwambia, simama, hautaweza kuharibu Yerusalemu. Maana jina Yerusalemu linamaanisha kwamba ni amani.
Jerusalem means peace. Na alipofika hapo pahali ambapo kuna beacon na territory na mpaka wa amani, Mungu akaghairi jambo hilo na akasimamia maangamizi yale, na Biblia inasema kwamba akaambia malaika wa Bwana, is enough. Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi wakati huu ambapo tumejipata katika tauni na maangamizi yameenda, tumeona ikitoka kutoka China yameenda mpaka nchi kama za Marekani na upande wa UK. Na maandiko inatukumbusha watu wa Mungu wa Kenya, tunastahili kusimama na tuweke territory ya amani katika nchi yetu. Hatutangojea vile tauni inaendelea. Hata kama tumesongeshwa tumerudi makwetu, hakuna baria kwa Bwana, kwa sababu madhabahu ya mioyo yetu tunastahili kuiweka nguvu, tunastahili kufunguliwa macho ya ndani, tunastahili kuona malaika wa kuangamiza. Hata kama tumeangalia mahabari sana, hata kama tumeenda na kuchukuliwa na ile current ambayo iko ya yambe ya mambo yanafanyika, hata social media imetushika sana, hata kama kujua yanayojiri kila siku ndio tunaamkia na tunararia, lakini nataka kuamsha kanisa siku ya leo. Hatutasimama tu ama kukaa kuangalia, lakini kuna pahali ambapo malaika wa uangamizi wako, na hata kama hatuwaoni kwa macho ya asili, naomba kanisa tufungue macho yetu ya ndani, ili tunapoona malaika wale tutapata mwelekeo kutoka kwa Mungu, na tutajua kile ambacho tunastahili kufanya, na tutajua madhabahu ambayo tutainua mbele za Bwana, ili tauni isiangamize nchi yetu. Hata kaunti yetu, kunastahili watu ambao watafunguka macho ya ndani, ambao wataona malaika wa kuangamiza, ambao watasimama na kujidhiri, ambao wataambia Bwana imetosha, ambao watakapomlilia Bwana, hata Mungu akiwa mbinguni atasimama na kusema itoshe na isifike sehemu yenu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoendelea na neno hili, pepeteo ni pahali pa kutoa uchafu, kutenganisha uchafu na chakula ambacho ni bora. Kwa hivyo hapa ambapo Bwana anafungua Daudi macho yake ni pahali ambapo katika maisha ya Daudi ambaye amestarabu katika ufalme, amefika pahali ametosheka, amepata starabu na kila kitu alihitaji katika maisha. Maadui ameondoka, ako karibu kumaliza mbio yake na kufa na kupumzika. Ameacha legacy mzuri katika Israeli, lakini labda Mungu anamwangalia moyo wake, anaona kuna hali ambayo haijabadilika katika Daudi, na ndio Biblia inasema kwamba Bwana akamkasirikia, akakasirikia Israeli na akamchochea. Inawezekana watu wangu, hata siku ya leo, mtazamaji, kuna jambo labda tumefanya katika maisha. Inawezekana tumeokoka, tunamkiri Yesu, tunasema Bwana asifiwe, lakini Bwana anapotazama mioyo yetu, kunalo jambo ambalo anatustaki kwalo. Na siku ya leo inawezekana tumechaguliwa jambo moja ya kututikiza, kutupeleka katika ile pepeteo, ili tuondolewe ule uchafu na tubakie tukiwa wale watu ambao Mungu ametarajia. Nauliza hivi, na hivi ndivyo najiuliza, kwa nini Mungu ameachilia haya? Na kwa nini haikufanyika kwamba saa hii ndio tunaona urejesho wa watu wa Mungu kwa Mungu? Je, kwamba mbele za Bwana amekuwa akituonya kibinafsi ama kikanisa kama nchi ama nchi, pia tumlee na tufanye ambayo yanajiri, na turudishe haki kwa maskini, turudishe haki kwa wajane na watoto mayatima. Je, inawezekana alipofanya hivyo kwa upole hatukutii sauti yake? Na je, inawezekana kwamba amechochea viongozi wetu ili wafanye kitu ambacho haistahili, ili aturejeshe, ili aweze kupata nafasi ya kuingia na kutupeleka katika pepeteo? Maana kawaida Daudi hangeingia katika pepeteo isipokuwa kwamba alifuata kujua maangamizi yaliyoko. Siku ya leo hivi ndivyo nafanya na maisha yangu. Ninapoona tauni na maangamizi yake, Jambo hilo limenifanya kwamba nipate mahangaiko ya kunirejesha katika pepeteo, niweze kwamba kuimarika, niwe jinsi Bwana apendavyo. Jambo lingine, maandiko inasema kwamba utakaposoma katika kitabu cha Second Chronicles. Second Chronicles ni Mambo ya Nyakati. Wacha tu nisome ili tuweze kuelewa kitu ninapoenda kumalizia ibada yetu. Second Chronicles mstari wa 3. Mambo ya Nyakati wa pili 3 kuanzia 1. Tunasoma: Kisha Solomoni alianza kujenga nyumba ya Mwenyezi Mungu katika Yerusalemu juu ya mlima Moria, ambapo Mwenyezi Mungu alimtokea Daudi baba yake, mahali ambapo Daudi alikuwa amepachagua kwenye kiwanja cha kupulia cha Ornani Myebusi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo ambalo nataka tuelewe katika kitabu hichi cha Mambo ya Nyakati wa pili 3. Maandiko inasema kwamba Solomoni akaanza kujenga nyumba ya Mwenyezi Mungu katika Yerusalemu juu ya mlima Moria, ambapo Mwenyezi Mungu alimtokea Daudi baba yake, mahali ambapo Daudi alikuwa amepachagua kwenye kiwanja cha kupulia cha Ornani Myebusi. Maandiko inasema kwamba Solomoni alipoachiwa enzi na ufalme na Daudi, Daudi alipokufa akamwacha kwamba yeye ndiye mwanawe aliyechaguliwa kuingia katika ufalme. Na maandiko inasema kwamba Daudi alipotamani kumjengea Mungu nyumba ama hekalu, na maandiko inasema kwamba akaletewa ripoti, akaambiwa hautaweza kunijengea nyumba kwa sababu wewe umemwaga damu nyingi katika mikono yako. Lakini maandiko inasema kwamba akamwambia mwanao atakayetoka mwili wako nimechagua anijengee hekalu. Lakini la kushangaza ni kwamba Daudi anapokufa amenunua kiwanja, amechagua pahali pa kuwekeza ile nyumba ya Bwana, na amenunua mpaka zile matilio za kufanya nyumba ya Bwana, lakini hakuruhusiwa kulijenga. Kwa hivyo Daudi anapofunguliwa macho kuona malaika wa uangamizi wa kuangamiza anapokuwa katika ile pepeteo ama pulizio la mtu anaitwa Arauna, maandiko inasema kwamba katika hiyo field ya Arauna, hapo ndipo kulikuwa the place of the altar of God. Bwana Yesu asifiwe. Pepeteo limefunikwa funika the place of worship. Pepeteo la Arauna Myebusi, kwa sababu ni Wayebusi waliomiliki hiyo city ama hii jiji ya Yerusalemu. Na tunaona kwamba ni pepeteo la kawaida tu, kwa macho ya asili ni pepeteo, lakini kwa macho ya Bwana that is the place of worship. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ndivyo nasema kwetu kanisa, inawezekana pahali pa kuabudiwa kwa Mungu tumepabadilisha na pamepewa kazi ingine. Nakumbuka katika kitabu the New Testament, maandiko inasema Yesu anapokuja katika hekalu, akapata hekalu limebadilishwa na limekuwa kama ni soko. Na maandiko inasema kwamba Yesu akawachapa, akawatorosha, akawatoa ndani. Na je, inawezekana wakati wetu hekalu zetu kama hizi ambazo tumeezeka kwa jina la Bwana, je, inawezekana kwamba tumebadilisha their use, kwamba imekuwa tu pepeteo, lakini wanaoingia katika lile pepeteo hawapepetwi ili waweze kuleta utamu wa injili hii? Inawezekana tumeingizwa katika moto tu, lakini hatutambui pahali ambapo it is a place of worship. Hatuweki difference. Could it be even today God has driven us Kutoka comfort zone, kwa sababu Daudi amestarehe katika ufalme, amefanya yote ambayo alifikiria kufanya, hakuna maadui dhidi yake, na anapostarehe hivyo, kuna kitu Mungu anataka afanye kabla afe. Hajaweza kuidentify the place of worship. Na kwa nini aende hapo? Angejuaje? Ni pepeteo la mtu, na huyo mtu ako na title deed. Lakini inapita kwamba siku moja katika masikio yale yanamsongesha tu, yanampeleka tu, ili ajue the house of God na ajue maana yake, na aweze kununua na kutoa dhabihu na ibada katika mahali pale, ili aweze kuunganisha pahali pale na Mungu. Kumbe kanisa imemilikiwa na mtu ambaye si Mwisraeli, na kumbe the place of worship material Daudi ametengeneza ndio, lakini kwamba mahali pale hakujawekwa zile beacons ya kuonyesha kwamba this is the place of worship. Na kumbe umiliki wake hauko mikononi mwa wale watu ambao wanastahili. Na ndiyo maana katika wakati huu tunaona Daudi akisongeshwa, anasongeshwa na shida, anasongeshwa na tauni, anapelekwa, anasongeshwa na shida. Kumbe Bwana anaweza kukusongesha utoke katika pahali pa ustaarabu na pahali pa kupumzika, ili ufike katika mahali pa kumwabudu. Hata siku ya leo, je, msikizaji wangu, inawezekana Mungu ametumia mambo haya tunayoyaona kuturejesha katika mipaka yake, kuturejesha katika pahali pa kumwabudu, kuturejesha katika pahali pa kumwabudu na kumrudishia sadaka na ibada zake. Na maandiko inasema kwamba anaporudi katika mahali hapo, maana Biblia hapa imetuambia kitabu cha Nyakati, Mambo ya Nyakati ya Pili, kwamba pepeteo hili lilikuwa katika mlima Moria. Mlima Moria ni pahali ambapo Ibrahimu katika siku zake aliondoka akaenda kufanya sadaka ya mwanawe, na kumbe pale paliwachwa beacon kwamba this is a place of worship. Nakumbuka wakati Ibrahimu alipopaa katika ule mlima wa Moria, maandiko inasema kwamba alipotaka kumtoa mtoto wake kama ibada, kama sadaka, na ghafla Bwana akamtoa, akafanya kupatikane mwana kondoo. Na katika mwana kondoo yule Abrahamu akamuita Bwana, akasema Bwana ambaye Jehova Jireh. Na tunaona kwamba Abrahamu amekufa katika wakati wa Daudi, na kuna pahali beacon, pahali ambapo kuna altar ya Mungu. Na nani angeweza kulijua liko wapi? Maana siku na miaka imeenda. Na tunaona Mungu anapitia tauni kusongesha Daudi ili ajue kwamba this is a covenanted place, na this place is my place of worship. Na anapofanya hivyo, maandiko inasema kwamba Daudi akanunua ile shamba kutoka kwa Arauna, akanunua na pesa zote. Na maandiko inasema katika kitabu cha Nyakati kwamba naye Solomoni akajenga hekalu katika mlima Moria ambapo Daudi babaye alipanunua. Nasema hivi nikimaliza, shida ambayo imetukabili, matatizo, mahangaiko, wacha iturejeshe kujua nyumba ya Bwana. Wale ambao hawajaokoka, huu ni wakati wenu wa kuokoka. Wale hawajakaa vizuri katika Bwana, ni wakati wa kusongeshwa na masaibu haya na shida hizi, ili turudi katika miguu ya Bwana na turudishe njia zetu pahali ambapo hatujapotoka. Naamini kwamba si zote tutarejea kwa Bwana. And once that is done, the angel of God will not allow our Jerusalem to be destroyed. In the name of Jesus. May the Lord bless you. Amen.